Nisikilize kwa makini mdogo wangu. Siku zote wanadamu tunajifunza kutokana na watu. Hachana na maneno ya mtaani kwamba riziki ni mafungu saba. Riziki ni mafungu mawili tu, kupata aidha kukosa. Huyu aliyokuambia riziki mafungu saba, mwambie akwambie la tatu na la nne ni lipi. Tuliza akili yako sehemu moja, sikiliza ushauri kile ninachokwambia kila siku. Ukinisikiliza kwa makini na ukafata ushauri wangu, lazima utafanikiwa. Usiamini wewe una akili sana kushinda watu wengine. Matokeo yake ndio haya ambayo unayaona, unakwenda kuharibikiwa. Neno langu la mwisho kwako, jeneza hata lilembwe vipi, hata siku moja kuna mtu anaweza katamani kufa.